Na ndio maana nilikwambia Diamond usimfananishe na kituko chochote.
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanyie na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Bana, ni wakati mzuri zaidi tumekutana na Shida Wanjala, Rashida Wanjala, mwali wetu. Mimi napenda kumuita Twiga kama unavyoona, ni mwanamke fulani hivi mrembo mrefu. Sasa Rashida, wadogo zako siku zote tumekuwa tukikuona urembo wako haupungui, nini siri yako?
Matunzo tu. Unajua ukijitunza siku zote na ukijua thamani yako, basi siku zote utazidi kuwa mrito.
Okay, leo ni birthday party yako, si ndio? Unatimiza miaka mingapi vile?
Kigori natimiza miaka 60.
Miaka 60 na urembo unatudanganya bana.
Unadanganya hiyo kuio. 60. Ngoma imechana nani, imechana kalenda.
Okay, basi watu watakuwa wanafahamu pia, watashuku ni comment section hapo, wata drop comment wakimuona Rashida Wanjala jinsi ambavyo ni mrembo na miaka yake 60 ambayo amesema, je, ni sahihi? Rashida, nataka nifahamu kitu fulani. Watu wamekuwa wakikufahamu sana, posti zako kwenye mitandao umeonekana kama unawafunda funda hivi fulani hivi watoto wa kike wanakuita somo wewe.
Mimi unajua wananiita hilo jina, kwanza tambua mimi nishakuwa misi. Kwa hiyo nilikuwa ni mkufunzi wa warembo. Kwa hiyo ni mkufunzi ni cheo, yani kama mwalimu. Kwa hiyo imeenda kwenye urembo mpaka watoto wa kike wote ndio wamekuja somo, somo, yani imeanzia huko. Na kwa sababu ni mtu ambaye nimepitia pitia mambo fulani yani ya unyago unyago najua. Kwa hiyo na ndio maana na mimi wadogo zangu wa sometime na wapa kidogo maujuzi na wao kidogo waweze kujitumia, yani mwisho wa siku waonekane kama mimi yani. Wana
Mbona wanasemaga kwamba masomo bwana, somo anaweza kana toa somo zuri nini, watoto wazuri wanaelewa na wanaenda kuyafanyia kazi, lakini wao mahusiano yanawatesa. Vipi kwako Rashida Wanjala?
Mahusiano haihusiani na somo wala nyakanga. Mtu yoyote anaweza akanini, kwa sababu unaweza mwisho wa siku wewe ukaamua kwa mapenzi yako ukawa mtulivu umetulia, lakini ukapata mtu ambaye sio sahihi. Sasa sio kwa sababu umepata mtu sio sahihi unaogopa yani ile nijifiche, mimi nitaonekana vipi? Ngoja tu niendelee na huyu bwana, na kati ni mtu ambaye anakutimba kila siku, mwanaume anakupa stress ya kazi gani? Unamtupa tu. Alafu na yani una change yani line.
Okay. Rashida, wewe mapenzi yashawahi kutesa kweli?
No, mapenzi naweza kusema yamesha kwani yasinitese? Kwani mimi na mimi si binadamu jamani? Yaani unaweza kupata mtu msumbufu ambaye sio sahihi.
Somo mwenyewe mapenzi yanamtesa.
Kawaida tu yani, ni maisha yani, yuko katika maisha yani. Hata wewe pia anaweza kama amekutesa vile vile, sio mimi peke yangu.
Okay, Rashida, mwanamuziki Diamond ashawahi kukuimba ikielezea jinsi gani ambavyo mmekuwa washikaji. Na saizi Diamond yuko nje ya nchi anafanya show huko na tumeona show yake Dubai, kweli watu wamejaza, lakini ukija hapa nyumbani maneno yamekuwa mengi sana. Kwa jinsi ambavyo unaziona show za huko Marekani, una lolote la kuongea juu ya hilo?
Diamond wamwache jamani, kwani hawaoni mambo yake anayoyafanya? Haya maneno unajua mtu kuongea ni kitu cha kawaida. Diamond ni kama, yani Diamond ni maji. Usipomnywa utamuoga, utamkoga, utamnawa, yani utampikia kwa kila kitu. Kwa hiyo lazima umuongelee. Na mtu kama Diamond, watu sasa hivi unajua Insta zao sasa hivi zimepwaa, yani umeelewa, watu hazina like, hazina comment. Kwa hiyo lazima muongelee Diamond kidogo ili watu follow hizo waweze kuja. Show anafanya show. Diamond unajua ni mpambanaji. Na yani yeye hajabweteka. Unajua hapo wanamuziki wengi hapa wao wanamchukia tu Diamond. Wao walishakuwa tayari wana majina enzi hizo. Kwa hiyo yani wao walibweteka katika mziki wao. Sasa Diamond amekuja toka alivyoingia mpaka leo hii bado kasimama mule mule, umeelewa? Yani mziki anachukulia kwake mziki kama ni mziki kazi. Na ndio mziki kwa sababu unamuingizia kipato, ndio maana unamwona ni mtu ambaye bado anapambana. Yani hajachoka, bado ana njaa nao. Hivyo.
Okay, pia lakini pia watu wamekuwa wakimshindanisha sana mwanamuziki Diamond, wengine wamekuwa wakisema kwamba ni disrespect Diamond kumshindanisha na msanii wa hapa nyumbani, maybe tumshindanishe na wasanii kutoka kwa Marekani kama kina Chris Brown, vitu kama hivyo. Kwa jinsi ambavyo unaona Diamond kulinganishwa na wasanii hapa ndani, ni kweli wanamkosea heshima?
Yaani tena wanamkosea heshima sana. Yaani tena waombe msamaha. Mtu kama Diamond huwezi kumfananisha na msanii yoyote kwa Tanzania hii, umeelewa eh? Yaani wao wajifananishe wao kwa wao, lakini Diamond wamwache. Yaani yule ni next level sasa hivi. Diamond ndo kama uliowataja wakina Wizi, yani hao ndio watu wake yeye. Hawa watu wengine huko
Hizi ni ligi za mchangani, ligi za mbuzi ukuta.
Manyaligwa hao. Wanaongea ongea yani hawaelewi. Yaani wapambane wao wenyewe kivyao. Mtu kama yule sasa hivi wamwache, yani sio shida zake.
Okay, Diamond pia kule alizungumza kwamba wasanii wa hapa nyumbani wajitahidi watoe kazi nzuri, wakifika Marekani wakafanya show kali zaidi. Watu wakasema kwamba Diamond alikuwa anamlenga Makonde Harmonize kutoka huko Chitoholi. Kwa jinsi ambavyo wewe unaona Diamond ile kauli yake ni kwamba kwa namna fulani anateseka na kijana kutoka Tandahimba.
Hayo ni maneno ambayo ya wanazengwe. Yeye hajamtaja mtu, yani yeye ameongelea. Si unajua yeye ameongelea katika ni jamani watu wafanye kazi, yani wapambane.
Fanye kazi
Yeye ameongelea ni kwa watu wote. Kwa hiyo yani hayo haijamlenga mtu, umeelewa? Haimaanishi unaweza ukawa wewe unaimba singeli, unaweza ukaimba nani. Kwa hiyo unaweza ukawa umepita nayo hiyo. Kwa hiyo naomba uichukue hiyo. Yaani kwa mwanamuziki mwenye kujielewa alichoongea yule, unaona kabisa mimi kwa ningekuwa hata mimi mwanamuziki naichukua. Na mimi lazima nipambane, nijipange yani. Kwa hiyo ameongelea hivyo, hajamtaja mtu. Kwa hiyo kama mtu labda ana labda mtu mwingine labda anajistukia, si unajua binadamu yote unaweza kuwa unajishuku ile nimeongelewa mimi, lakini hajaongea kwa mtu, hajamtaja mtu.
itakuwa kivyake vyake.
Mimi sijasikia kama kamtaja mtu.
Okay, pia sasa wasanii wawili kutoka Tanzania hapa tunamzungumzia Diamond pia na Harmonize wako nje wanafanya show. Kwa jinsi ambavyo umeziona show kati ya Diamond na Harmonize, clip zao zilivyokuwa zimesambaa sana. Ni msanii gani ambaye unaona kwamba ana heshima kubwa sana hapa nyumbani Tanzania?
Na ndio maana nilikwambia Diamond usimfananishe na kituko chochote.
Makonde Kituko.
Narudia tena. Sijasema Makonde kituko, nimesema kituko chochote. Sasa kama wewe umemjua Makonde kituko, yani hiyo wewe ndio unajua kumbe kile kituko. Mimi simo mchanga pwani huo, ila kituko chochote. Yani kama unajua nayo kituko, sijifananishe na Diamond. Yani yule wamwache yeye kama yeye, na hizo show zao wazifananishe wao show zao wenyewe. Yani Diamond wamwache. Wewe si unaona Diamond nyomi kama lote. Watu
Watu wanasema wasanii wanaenda kupika ugali Marekani.
ugali si chakula tu jamani, ni chakula chetu jamani. Hayo mambo ya ugali ni vitu vya kawaida, hivyo ni vyakula vyetu tu hapa Bongo, na sisi wenyewe ugali ndio umetukuza mpaka hivi. Mimi mwenyewe binafsi naupenda ugali yani.
Okay, Rashida Wanjala, kwa jinsi ambavyo unaona ushindani kwenye game, unakuza mziki ama ndo mziki wetu unaenda kudrop chini?
Yaani mimi naona kama Diamond ndo kaja kama kuwazibu akili wale, kwa sababu yani wao walikuwa wamelala, wamedrop, walikuwa wamebuteka. Watu wataki kubadilika, staili ndo hizo hizo, mtu akianza kubana pua kabana pua. Umeelewa? Yani wao ndo wanamgeza yeye kwa sababu anawakimbiza kimbiza. Kwa hiyo nao sasa akili zinachemka sasa. Kutokana na wanavyoona Diamond vile, mara leo Diamond akitoa hivi hivi na wao kidogo wanataka jitahidi jitahidi ya hivyo yani wanakuja inakuja inakataa inakuja inakataa. Hivyo yani waendelee kupambana.
Okay, unaposikia maneno kwamba haya wanasema kwamba watu ambao wana majina makubwa, wana title, wana followers wengi, wanahusika kuleta bifu ama kuchochea wasanii wachukiane. Kwa nini tusiwasupport wasanii? Kama tunamsupport huyu basi tumsupport huyu ili game iweze kuenda. Maneno kama hayo unazungumzeje? Nyinyi watu ambao mmekuwa na majina, mna take side sehemu fulani, muone kama mnaua game?
Unajua kila mtu ana mapenzi yake, umenielewa? Wewe kwa mfano unaweza labda ukawa hata na wewe si mwanaume, unaweza ukawa na mademu watatu. Lakini kuna demu mmoja unampenda sana, si umenielewa?
Hii ni mkalia nyongo huyo.
Ewa, jini mkali ya nyonga, si unanielewa? Kwa hiyo yani huwezi kumpangia mtu mapenzi yake, umenielewa? Mwisho wa siku unaweza ukawa unasikiliza mziki wa mtu, unasikiliza unacheza, lakini yani wewe sio shabiki yake, si umenielewa? Na labda mziki wake mzuri, lakini kuna sehemu inafika yani mtu nafsi yako, roho yako, umenielewa, iko pale. Sasa kwa nini uteseke? Sasa mtu kama Diamond ukiwa shabiki unateseka, yani unapunguza kitu gani? Mimi yani naona hata kama wale ambao wanaokula kula nani zile za kila siku zile ambazo wanapewa na dokta zile. Yani naona pia mambo fulani yanakuwa yanapanda yani.
Sigara kubwa. Waendelee kuvuta tu.
Sigara kubwa ipo naongezea.
Wewe hapo Rashid umezungumzia nini hapa?
Au nimeliacha? Yani mimi namaanisha kwamba yani wale watu ambao wanaokula zile tembe za hospitali. Yani naona ukiwa afu ukiwa unamsikiza Diamond yani vile una relax didi hata zile Kinga zako mwilini, immunity zinapanda.
Ah, unazungumzia mashudu kuvimbisha mwili.
Umeona yani vitu vinapanda yani, umeelewa? Kwa sababu anakupa burudani yani. Umeelewa? Yani una enjoy muda wote yani unajisikia yani wewe uko live. Yeah.
Okay. Kumekuwa na hili hapa kwamba watu wanakuwa karibu sana na mwanamuziki Diamond kwa sababu naye anawapa tag, anawapa support. Unavyoona Diamond watu wake wa karibu nyinyi amekuwa akiwapa support, kama wewe Rashida Wanjala amekuwa akikupa support sana. Amekuwa hata kukutaja kwenye nyimbo, kuna baadhi ya matukio pia Diamond amekuwa akitokea kwenye matukio yako. Lakini siku ya leo hapa Diamond yuko Marekani, leo birthday party yako hapa huko peke yako. Kuna mtu gani labda wa WCB anaweza akafika hapa Rashida Wanjala siku ya leo?
Watu timu ya WCB nimewaalika, kwa hiyo watu wakae kwa kutulia. Soon hapa utaona kikosi kazi kinaingia, yani sina neno, umenielewa? Labda binadamu huwezi kujua kitatokea kitu gani, kwa sababu unaweza mtu kapanga kweli unaenda kikatokea kitu kingine chochote, lakini kikitokea uzuri wanakuwa wananijuza, kwa sababu kama unaona kina Uncle Shamte, kina mama, yani niko nao bega kwa bega, kina Esma nipo na wao hapo, kwa hiyo hawajawahi kunitupa. Kwa hiyo hata kama itokea labda kuja kuna kitu lazima wananijuza hapa imekuwa hivi, kwa hiyo huwa nawaelewa, ni hawajawahi kunitupa yani kiukweli niko nao tu vizuri.
Tumalizie malizie kwa hili hapa somo wetu Rashida Wanjala, vazi lako hili limegharimu kama milioni ngapi hivi ama kutoka Manzese hiki?
Eti limegharimu kiasi gani? Yani
Mmulikeni hapa Rashida Wanjala, tuambie imegharimu kiasi gani?
Mimi unajua mwenzangu mambo ya kujifagilia hata siwezi. Mimi kama naomba niwaachie wao yani, umenielewa? Yani mimi sio shida zangu za kujimwamba fai mwamba fai, umenielewa? Kwa hiyo mimi naona yani mambo ya mimi kupendeza hivi, yani wao ndo wakawa ni tathmini. Sababu kama kupendeza nimependeza, nimelipuka kweli kweli. Nimechana kalenda. Sichuji leo wala kesho, sio shida zangu yani.
Okay, shukrani sana dada.
Haya, asanteni. Na ndio maana nilikwambia Diamond usimfananishe na kituko chochote.
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa teacher.
Nyange aende kwa teacher. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa teacher akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenelewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.